Makubaliano ya malipo ambayo ni fixed. Mheshimiwa Tarimba, makubaliano ya mkataba kati ya Young Africans na SportPesa kwa maslahi ya Watanzania yamegawanyika sehemu mbili. Kuna malipo ambayo ni fixed yanayolipwa kila mwezi, lakini kuna malipo ambayo ni performance based. So performance based tunamaanisha malipo ambayo yanaendana na mafanikio. Kwa club ikiweza kuchukua ngao ya jamii, kuna pesa Young Africans inapata ziada ya kile ambacho tumekuwa tukipata wakati wote. Young Africans ikichukua ligi kuu ina amount ambayo inaipata. Young Africans ikichukua Azam Sports Federation Cup ina kiwango ambacho inakipata. Lakini Young Africans ikienda kwenye mashindano ya kimataifa ikashiriki ikavuka kila hatua, Young Africans inapata kulingana na hizo hatua na hizo milestones ambazo zipo kwenye makubaliano. Kwa hiyo nichukue fursa hii kwanza kuwashukuru kwa sababu tumepata malipo kulingana na mkataba yanayohusiana na ngao ya jamii. Tunawashukuru sana. Lakini la pili, tumepata malipo ya ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania, si Premier League. Ni sehemu ya hii milioni 405. Lakini pia tumepata malipo ya ubingwa wa Azam Sports Federation Cup. Lakini pia kwa kipekee kabisa SportPesa pia wamelipa gharama za kimkataba tulizokubaliana katika mashindano ya CAF Confederation Cup. Mheshimiwa, mimi ni wapongeze sana. Wako watu wengi walikuwa wanafikiri kwamba Young Africans na SportPesa kuna vita imeingiwa kati yao, wakati ambapo Young Africans ilipotangaza udhamini mwingine katika hatua za makundi za mashindano ya CAF Confederation Cup. Na nafikiri tu ni kutokuwa na uelewa sahihi Mheshimiwa, na watu wakachukua hiyo nafasi wakataka wanasema kucatalyze, kuongeza chumvi na kuonyesha kwamba SportPesa na Yanga kuna vurugu. Hapana. Young Africans iliangalia sehemu sahihi. Kama mnakumbuka, na nyie waandishi ni watu ambao mnazo taarifa, Young Africans ilivaa SportPesa mechi 6 katika mashindano ya CAF. Young Africans ilianza kwa kucheza na Zalan mechi 2 home and away, lakini zilichezwa hapa Tanzania. Young Africans ilivaa SportPesa. Baada ya hapo Young Africans ikavaa tena SportPesa katika hatua ya pili ya mzunguko, yani preliminary round 2 dhidi ya Al Hilal hapa Tanzania na Sudan. Na baada ya hapo, baada ya Young Africans kutolewa, ikaenda kwenye mashindano ya CAF Confederation ikacheza Club Africain Tanzania na Tunisia, ikavaa SportPesa. Kwa SportPesa sisi ni wadhamini wetu wakuu, hilo halina mjadala na hatujawahi kusema kokote kwamba SportPesa sio mdhamini wetu mkuu. Lakini baada ya kuingia kwenye hatua ya makundi, na naomba ni clarify hapa, kukawa kuna sheria ambazo zinatokana na mashindano, na sheria zile zikapelekea Young Africans kupata sehemu ya udhamini kupitia hapo, lakini with all due respect, SportPesa bado akawa ni mdhamini wetu mkuu. Na watu ambao walikuwa hawaelewi hili jambo pia wakataka kulikuza kwa namna ambayo inaonyesha sasa Young Africans inapigana na mdhamini wake, which was not right.
Timiza mwaka mmoja tangu ambako wanachama waliweka madarakani. Rais, katika mengi ambayo umezungumza, kwa kuyafupisha, ndugu zangu waandishi wa habari, tunasema na mwakani tena. Kama wanayanga walifurahi, basi na mwakani tena, na kama kuna watu waliumia, na mwakani. Rais amesema tunarudi tukiwa imara zaidi ya tulivyokuwa msimu uliopita. Niwaambie wanachama na mashabiki wa Young Africans, silaha kubwa ambayo Young Africans tunajivunia nayo ni kuwa na mahusiano mazuri na wadhamini wetu. Mafanikio ambayo tumeyapata kama alivyogusia President, kwa asilimia kubwa yametokana na mchango mkubwa ambao tunaopata kutoka kwa mdhamini wetu mkuu, kampuni ya SportPesa. Kwa nyakati zote tumekuwa naye, amekuwa na sisi na amekuwa akitekeleza yale yote ambayo tulikubaliana kwenye mkataba kwa wakati. Ndio maana klabu yetu imezidi kupasua mawimbi na kwenda mbali zaidi. Kwa hiyo tuhakikishie wanachama wa klabu ya Young Africans, yanazungumzwa mengi kwenye mitandao ya kijamii, yanazungumzwa mengi kwenye vyombo vya habari, lakini kauli ya klabu ya Young Africans mmeipata leo, na huu ndio ukawa ujumbe wa kwenda kuwaeleza wanachama wetu.